Mizinga 21 ikipigwa kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye, ikiwa ni ziara yake ya kwanza ya kiserikali tangu alipochaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo. Kwenye uwanja wa Lake Tanganyika katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Dr. John Pombe Magufuli amesema ushirikiano wa kibiashara utasaidia wafanyabiashara wa mataifa yote mawili kukuza uchumi wa nchi hizo.
Kwamba sisi Kigoma ndiyo tumeiweka senta ya biashara ambayo itaunganisha Burundi, itaunganisha pia na nchi jirani Rwanda pamoja na DRC. Na ndiyo maana hata bandari ya hapa Kigoma nayo tutaipanua ili kuweza kubeba mizigo ya kutosha.
Rais Magufuli amesema kuna mabadiliko makubwa ya uchukuaji wa mizigo kwa nchi ya Burundi katika bandari ya Dar es Salaam.
Asilimia 95 inasafirishwa kupita bandari ya Dar es Salaam, na bidhaa hizi zimekuwa zikiongezeka. Miaka ya nyuma zilikuwa tani 379,704. Mwishoni mwa mwaka jana wamesafirisha tani zaidi ya 481,081.
Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye amesema hali ya utulivu imechukua nafasi nchini humo kwa vile mgawanyiko wao ulifanywa kwa makusudi na wasioitakia mema Bujumbura.
Kwamba Burundi sasa hivi hali ya usalama ni shwari, sio kama zamani.
Marais wote wawili wa Tanzania na Burundi wamefungua jengo la Mahakama Kuu mjini Kigoma, ambapo Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amesema mashauri mengine yatafanyika katika mahakama hiyo.
Pamoja na jengo hili la Mahakama Kuu, vile vile Mahakama ya Rufani itafika hapa Kigoma kwa sababu tayari ili jengo limeshatangazwa kuwa ni sehemu ambayo vikao vya Mahakama ya Rufani vitafanyika.
Kwa upande mwingine, marais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye na mwenyeji wake Dr. John Pombe Magufuli wametoa taarifa ya kile walichokubaliana.
Tumeamua ya kwamba iitishwe mkutano wa wataalamu wetu kwa lengo ya kuharakisha ushirikiano kwenye nyanja tofauti.
Tumeagiza kwamba wataalamu wetu na wizara zinazohusika wakae na kujadili. Sisi madini tulikuwa tunaibiwa sana.
Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye na ujumbe wake wamerejea nchini Burundi, huku ikielezwa ziara hiyo imekuwa na faida kwa nchi zote mbili. Abdallah Tilata, Star TV, Kigoma.